Al Amnu TV.
Fi ashaddi alhaja ila an yataassau bin-nadhari ila akhlaqika al'azima la'allahum yatamallaw biha furada wa jama'ati. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chetu, mamilioni mamia ya mamilioni ya Waislamu wana hamu, wanatamani, wana kiu cha kuelewa tabia zako zilivyokuwa nzuri, zilivyokuwa kubwa. Huenda na wao baada ya kuzifahamu wakaiga, wakachota katika tabia zako ili ziwasaidie na wao katika maisha. Fa innaka mathaluna al-a'la wa raiduna al-asma. Bila shaka wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndio kiigizo chetu cha juu na mlinzi wetu pia wa juu. Wa anta al-uswatu wal-qudwatu wal-imam, na wewe ndio kiigizo chetu na ndio kiongozi wetu. Ndugu zangu Waislamu, tuna haja sana ya kufahamu tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikubalieni ndugu zangu Waislamu niongee kuhusu tabia. Ukiangalia sheria za Uislamu utakuta katika aya za Qur'ani, hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, neno tabia imechukua nafasi kubwa sana, kiasi ambacho Mtume, rehma za Mungu ziwe juu yake, akayaleta maneno mafupi sana kuonyesha umuhimu wa tabia katika Uislamu. Akasema, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, nimetumwa mie Muhammad kuja kwenu nyie ili nije kukamilisha tabia njema. Watukufu wa Islamu, hapa katika hii hadithi walipokuwa naipembua na kuichambua wanachuoni wakasema, angalia uslubu aliotumia Mtume, nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Hivi kweli kibusara, kama Muislamu mwenye akili unaweza kukubali kama lengo la Mtume kutumwa kwetu ni kutufunza tabia njema? Hilo tu? Hapana, si kweli. Kuna masuala muhimu katika Uislamu ya akida, kuja kuwafunza watu kumjua Mungu. Zama hizo watu waabudu masanamu, waabudu mizimu, waabudu mashetani. Kumbe wao kumjua Mungu kulikuwa na umuhimu mkubwa bila kabla kuwafunza tabia. Kuna habari za muhimu zimemleta Mtume kuwafunza watu ibada, kumwabudu Allah. Lakini haya yote kayavuka Mtume na ukubwa wake na umuhimu wake, akaashiria tabia. Wakatueleza wanachuoni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kutuonyesha Waislamu kama tabia ndiyo inayomfasiri binadamu, tabia ndiyo inayomfasiri mtu. Ukitaka kumjua mtu anafaa au hafai, angalia matendo yake, nyenendo zake, mizunguko yake, maisha yake na watu. Hapo utambaini binadamu anafaa kweli au hafai kwa tabia. Na ndio maana ukaangalia hata Uislamu ulivyopiga hatua Mashariki ya Kati huko katika nchi za wenzetu makina Philippines, Indonesia, Malaysia, zile nchi za Mashariki ya Kati, ukiangalia asilimia ya Waislamu ni kubwa, pasenti zaidi ya Wakristo au makafiri. Lakini walifikiaje hatua hii? Na Uislamu ulifikia hatua hii kwa kiasi gani? Kwa njia gani? Wakasema wanachuoni, kwa sababu ya tabia za wafanyabiashara wa Kiislamu ambao waliingia kule katika zile nchi kwenda kufanya biashara, lakini kwa kuwa tabia zao zilikuwa njema zikawavutia wenyeji wa ile miji, wakaingia Uislamu kwa wingi, mpaka leo zinahesabika kuwa ni nchi za Kiislamu kwa wingi wao Waislamu. Tabia, ndugu zangu Waislamu. Na haya yote hao walisoma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haraka haraka alipoingia Mtume pale Madina, alichukua kazi ya kuandika barua kuwapa wanafunzi wake wapeleke katika miji tofauti, kuwaita wafalme wa miji ile kuja katika Uislamu. Miongoni mwa miji aliyoiandikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mji wa Yamama.
ambao ulikuwa unatawaliwa na kiongozi anaitwa Thumama ibn Uthalin. Yamama leo ndio inaitwa Riyadh, hiyo ilipanuka mpaka ikaingia Riyadh. Kama unasikia Riyadh ndio Yamama ya zama hizo. Mfalme akaipokea barua ya Mtume kwa chuki na hasira, na akaweka maazimio, Muhammad kamkosea adabu, hivyo Muhammad na wanafunzi wake popote nitakapowaona nitawaua. Mfalme wa Yamama huyu, na kweli alitekeleza hilo, aliwaumiza wengi katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliwaua wengi, akawatesa, na akasema sitosheki na vipigo kwa hao mpaka Muhammad mwenyewe nimshike mkononi na atanijua mimi ni nani. Historia inasema na alikosea kidogo tu kumkamata Mtume, lakini baba yake mdogo huyu Thumama ndiye aliyemkataza, akamwambia huyo bwana muache, lakini amekwisha mvizia Mtume kidogo amkamate na kumdhuru, akawa mwacha Mtume. Kwa mauaji mengi aliyoyafanya huyu bwana, Mtume aliumia, alikasirika, mpaka na yeye Mtume abaha damahu lil ashab, akawahalalishia maswahaba damu ya huyu mtu, akaambia na nyie popote mtampata Thumama ibn Uthalin muweni huko huko tu, mimi nileteeni habari mmekwisha muua. Thumama anamvizia Mtume, Mtume anamvizia Thumama ibn Uthalin. Ndugu zangu Waislamu, zama hizo Maka iko mikononi mwa makafiri, lakini pamoja na ukafiri wao wanaheshimu ibada za hija, wanaheshimu ibada za umra, wanafanya tawafu kwenye Alkaaba. Thumama ibn Uthalin na ukafiri wake, ni mfalme huyo, ameweka maazimio ya kwenda Maka kufanya ibada ya umra. Anatoka Yamama ambayo ndio Riyadh hiyo, anaikusudia Maka. Katikati ya Riyadh na Maka utapita Madina, ndio imekaa katikati yao, lazima apite Madina. Anateremka anapita Madina, katika vitongoji vya Madina anaanguka mikononi kwa jeshi la Kiislamu, duria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imezunguka Madina kuchunga usalama wa mji. Wakamnasa Thumama ibn Uthalin bila kumtambua wala kumjua, wakampeleka mpaka msikitini Madina, wamemfunga kamba, wakamfunga kwenye kiguzo nje ya msikiti, wanasubiri aje Mtume msikitini atoe amri kwa huyu mahabusu aliyekamatwa. Mtume, tumemchukua mtu nje ya mipaka yetu, labda mpelelezi anakuja kuvizia kuangalia hali ya mji wetu, njoo utoe amri kwake, tumfanye nini huyu mtu? Na hawawezi kufanya lolote bila ruhusa ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaja Mtume akamwangalia, akamhoji, akaongea naye, akawaita maswahaba, atadruna man akhadhtum, nyie mnajua mliyemkamata leo? Mnamjua mliyemkamata? Hadha Thumamatu ibnu Uthalin, huyu ndiye Thumama ibnu Uthalin. Masahaba wanashtuka, yule adui, yule katili, yule kiuchetu tuliyemkusudia kwa muda mrefu ndio huyu. Mtume anaambia ahsinu asarahu, ay ahsinu muamalatahu, nasema nyinyi watu msimdhuru huyu mtu, nendeni mkamtendee wema. Sawa eh? Ingekuwa mimi na wewe, nendeni mkamfanyie wema. Akaondoka Mtume, wakawa ni wa kwanza, akaenda nyumbani kwake, akaiambia familia yake, wake zake, ijma'u ma indakum min ta'amin wa sharabin wab'athu bihi ila Thumama ibn Uthalin. Nasema nyumbani kwangu, kusanyeni vyakula vyenu mlivyokuwa navyo, kusanyeni vinywaji vyenu mlivyokuwa navyo hapa ndani, mpelekeeni Thumama ibn Uthalin. Allahu akbar! Huu ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumwa mie kuja kutimiza kufunga mlango wa tabia njema. Na ndio maana kwa tabia hizi Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad, Mungu anamvulia kofia, na kwa hakika wewe Muhammad tabia zako zimepiga fora, ziko juu kabisa, hazina mfano.
Mpelekeeni Thumama chakula kutoka nyumbani kwangu na vinywaji. Na akaweka amri Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anayo ngamia nyumbani kwake ya kwake mwenyewe, akasema huyu ngamia wangu huyu ninaweka oda kwenu familia yangu, kamueni maziwa yake asubuhi, mpeni Thumama anywe, jioni mpeni mengine Thumama anywe. Adui huyu ambaye alikusudia kumuua Mtume na kisha waua wengi katika maswahaba. Zoezi hili likaanzishwa. Imefika asubuhi ya kesho, kisha kula huyu, kisha kunywa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, naongea kwa spidi sababu ya muda Akamsogelea Thumama akamwambia, ya Thumama, tuma indaka, naambie sasa Thumama, una nini? Una la kunambia? Kisha mkirimu, kisha mnywesha, kisha mlisha, kisha muweka katika mikono salama, naambie una lolote la kunambia? Lengo la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni Thumama ingia Uislamu, kwa sababu anajua huu ni mtawala mjini kwake, na tukifaulu kumpata huyu atawaleta watu walioko nyuma yake watakuja, kumbe tumlee huyu. Una la kunambia? Akasema ndiyo ya Muhammad, indi khairun, ninalo zuri la kusema. Haya, bismillah, nambie. Akaambia, ya Muhammad, in taqtul fa in taqtul taqtulu dha damin wa in tun'im tun'imu ala shakirin wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma shi'ta. Akasema Muhammad, kama utakata kesi mimi hukumu yangu ni kifo ukaniua, basi elewa kama namuua mtu mwenye kuvuja damu nitaumia, na kama amri yako kwangu itakuwa ni ya kuniruhusu kuniacha huru niondoke, basi elewa mimi ni mtu mwenye kushukuru, ukinisamehe nitashukuru. Na kama unataka mali basi niambie kiwango gani nikupe ili uniache, sema hesabu unayoitaka. Mtume akamtazama akana, basi hajanielewa malengo yangu, akaondoka zake akarudi nyumbani. Mpelekeni chakula. Chakula ikaja, vinywaji vikaja. Asubuhi ya kesho Mtume akarudi, ma indaka ya Thumama, leo unanambia nini? Akasema kauli yangu ni ile ile, ukiniua unamuua mwenye kuvuja damu, ukinisamehe nitakushukuru, na ukitaka mali nikupe uniache, sema hisabu unayoitaka, mimi ni mtawala, ni tajiri. Mtume akamtazama akamwacha, akajirudia nyumbani. Mpelekeni chakula na vinywaji. Siku ya tatu, asubuhi ya siku ya tatu Mtume akarudi tena, suala lile lile na majibu ya Thumama hayajabadilika, kwa ni yale yale. Mtume akamtazama akasema, sahaba, atliquhu, mwacheni ende zake, mwacheni bila kuomba senti, bila kumuuma ukucha wala kinyungutu, mwacheni ende salama salimina. Thumama anafunguliwa kamba, anaruhusiwa, anaondoka, anakwenda. Ndugu zangu Waislamu, alitoka msikitini pale Madina, nyuma kidogo ya msikiti kuna makaburi ya Baqii pale ambapo wanazika Waislamu zama hizo. Kuna mti wa tende, chini yake kuna kisima cha maji. Akaenda pale akaondoa nguo zake, akakoga kwa siri taratibu, akakoga akakoga akakoga, akakata korosi, akarudi msikitini kule alikotoka. Akaenda mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akampa mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Ninakubali kweli Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa haki, na wewe ninakukubali kama mtume. Ya Muhammad, wallahi ma kana sura lam takun ala wajhi al-ardi suratun abghadu ilayya min suratik min wajhik waqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi ilayya. Sasa Muhammad, nakwambia wallahi, katika hii dunia hii hakuna uso nilikuwa ninauchukia kuuona kama uso wako. Leo hakuna uso ninaupenda kama sura yako, sitamani kutoka mbele yako. Ya Muhammad, lam yakun ala wajhi al-ardi baladun abghadu ilayya min baladika hadha waqad asbaha baladuka ahabba albiladi ilayya. Muhammad, hakuna mji nilikuwa nauchukia kama huu mji wako, sikuwa natamani hata kukanyaga ndani yake, lakini leo nasikia napenda mami mji wako. Ndugu zangu Waislamu, huu ni Thumama tu ibn Uthali anatangaza imani yake, tabia njema za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niseme nini kumsifu huyu mtume? Tuna hamu ya kusoma, Tuna hamu ya kufundishana, tuna hamu ya kukumbushana tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ili tuige, tujue namna ya kuishi na watu. Ndugu zangu Waislamu, huu ni kafiri huyu aliyetendewa haya na Mtume. Naambie kama angelikuwa Muislamu au ndugu yako Muislamu, una haki ya kumtendea kiasi gani? Makubwa. Sio hayo tu, katika vita vya Tai ametuma Tai katika historia au ramani ya dunia wanasema ni Konstantinia kule Portugal ya leo. Ameagiza jeshi kule Mtume kuvamia, na masha Allah ushindi ukapatikana katika jeshi la Kiislamu. Wametekwa watu mateka baada ya kushindwa vita. Na asili ya mateka wa vita ni mambo matatu wanafanyiwa: sawa wanauawa au hawauawi, wanapewa nafasi ya kujigomboa kwa pesa ili waachwe huru, na kama si hilo basi wawe wao ni watumwa wa Waislamu, wagawane Waislamu wale waliopigana vita, kila mmoja apewe mateka wa vita, mateka wa vita, mateka wa vita, awe mtumwa wake au mjakazi kama ni mwanamke. Wanafanya hivyo mateka wa vita. Waliposhinda vile vita pale, maswahaba wamewateka wale mateka. Ghafla alikokaa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaja msichana, akaja dada mmoja maskini, akamsogelea Mtume pasiri, akamwambia, ya Muhammad, in raaita an tukhalli anni, ninaomba Muhammad niache huru dada huyu, kama unaweza kuniacha na bora uniache. Fa ana bintu sayyidil qaum, mimi unavyoniona hapa, baba yangu alikuwa ni mtawala wa hawa watu unawaona hapa. Fala tushmit bi ahya al-arab, tafadhali Muhammad usiwape kicheko zidi yangu hawa Waarabu waliokaa hapa. Baba yangu alikuwa ni mfalme hapa na watawala hawa. Sasa mimi binti mfalme nifungwe mahabusu, na sheria ya vita ni kuuawa, au niolewe na mmoja wenu nigawiwe kama mtu wake tu. Kwangu ni aibu, mimi ni mtoto wa mfalme, naomba uniache. Kana abi, alikuwa baba yangu mzazi, yahmi adhira, alikuwa baba yangu mzazi analinda wale ambao wana haki ya kulindwa, familia yake, wake zake, watoto wake, watu wa kawaida ambao ni madhaifu, alikuwa anawapigania na kuwalinda. Baba yangu tabia yake hiyo. Kana yahmi dhimar wa yafuku alani, na alikuwa anawasaidia wenye shida. Baba yangu mahabusu anawaacha huru, anajendea. Akisikia mtu na matatizo anauingizia furaha katika nafsi yake, kama alivyosema ndugu yangu pale. Wayut'imu at'ama, alikuwa baba yangu ni mwenye kulishiza watu chakula. Wayushbi'u aljai'a, na akikulisha na hakikisha amekushibisha. Walam yarudda saila au taliba hajatin qattu, na katika maisha yake baba yangu hakuwahi hata siku moja kumrudisha nyuma mtu aliyekuja kumlilia shida. Ukija una shida ukamweleza mzee, unaona mzee samahani, mzee tafadhali, mzee nina shida, hakurudishi nyuma kukwambia sina, ondoka, hawezi. Angalau akwambie shida yako ni kubwa, lakini mapato yangu ni madogo, chukua kadogo haka, katafute kengine kadogo mbele ya safari. Hivi ndivyo walivyoishi baba yangu. Fa ana ibnatu Hatimi Tai, mimi ndiye binti wa Hatimi Tai. Baba yangu alikuwa ni mfalme wa kijiji hiki na alikuwa na historia sana huyu mzee Hatimu At-Tai. Hatuna muda wa kueleza maisha yake. Ilifikia siku moja katika ujana wake walitembea wageni wawili nyumbani kwao. Huyu Hatim akachukua mifugo ya baba yake, mbuzi, kondoo, vyote akawafungashia wageni wapeleke nyumbani kwao kwa ukarimu wake. Baba yake anarudi nakuta mifugo imekwisha gaiwa, mtoto wake kaipana. Wewe mwanangu, utanifanya utanitia hasara kwa maisha haya, hatuwezi kuishi pamoja kabisa. Mzee akahama nyumba na mke wake, wakampisha mtoto kumkimbia. Kwa ukarimu, kuwakirimu watu, kuwasaidia watu, kuwaondolea huzuni watu, kuwafungua jela watu. Hizi ni tabia za Kiislamu.
Lau kana abuki musliman latarahamna alayhi, lau kana abuki muslima latarahamna alayhi, kama baba yako angelikufa ni Muislamu leo tungemtakia rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hizo tabia zake hizo. Atliquha, mwacheni msichana, mwacheni. Fa inna abaha kana yuhibbu makarima al-akhlaqi wa inna Allaha yuhibbu makarima al-akhlaqi. Mwacheni huu binti ende zake, kwa sababu baba yake alikuwa anapenda tabia njema, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu wenye tabia njema, anapenda tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, wema wa baba yake ukamwokoa mwana, na ndio maana kweli walisema Waswahili, wema hauozi, hauozi kabisa, na ukioza haunuki. Wema wa mzee Hatim leo unamnusuru mwanaye. Mwanaye si Muislamu, baba yake hakuwa Muislamu, lakini kwa kuwa matendo aliyoyafanya yalikuwa ya Kiislamu yakamridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abu Burda Ibn Nayyar akasimama siku haya yalitokea, akamwambia Mtume, Allahu yuhibbu makarima al-akhlaq, Mungu anapenda tabia nzuri. Akasema ndiyo, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa Mungu ambaye roho yangu mie Muhammad iko mikononi mwake, la yudkhilu ljannata illa husnul akhlaqi, hakuna kitakachowaingiza watu peponi isipokuwa tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tujipambe nazo, tuvae jezi la tabia nzuri. Huu ndio Uislamu huu. Ninasikitika ndugu zangu Waislamu kumsikia Muislamu anagawa kadi, anatoa taarifa kwa watu, alafu anathubutu kusema fulani kwenye sherehe yangu sitaki afike, sitaki kabisa. Ni ndugu yako huyo, ni ndugu yako, hata kama alikukosea ni ndugu yako tu, mnachangia imani. Na udugu wa imani mbele ya Mungu una thamani, una nafasi kuliko hata undugu wa damu. Nashangaa ndugu zangu Waislamu kumwona mtu anaarifiwa na mtu, taarifa inamfikia, anasema kwa fulani sendi, siitiki taarifa. Unafanya makosa. Ni haki yake umwitike. Katika haki ya Muislamu kwa Muislamu ni kuitika wito akikuarifu, na usipokwenda unajua siendi, mwambie siji, sina muda. Lakini kupokea taarifa na ukameza na unajua siendi, ukakaa kimya, unapata dhambi, unafanya makosa. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu, mnisamehe. Mimi ni ndugu yenu, mnipokee. Mimi ni ndugu yenu, puuzieni makosa yangu, mjue kama mimi na nyinyi ni Waislamu. Ikiwa Mtume aliwafanyia haya wasiokuwa Waislamu, angalia kwa Muislamu unatakiwa ufanye kiasi gani. Nimalize niseme hivi, mimi ninakumbuka miaka hiyo, mimi nilikuwa na miaka kama 13 au 14. Zama zile mavazi ya wakina mama ambayo yalikuwa kwenye chata zilikuwa ni kanga za kutoka Mombasa. Hakuna jilbabi, hakuna baibui, sijui dira, vyote hivyo vilikuwa hakuna majoho. Kanga pale kwetu Buyenzi zilikuwa zinamiminika kila siku za kila mitindo na kila visomo. Bi mkubwa mmoja pale Buyenzi akanunua kanga, akaipenda kwa rangi yake, maua yake. Hii kanga sijaipataga, haya maua nilikuwa sijanunua. Akanunua. Mungu amrehemu, kisha kufa huyu mkubwa. Akachukua kanga akaenda nayo nyumbani kwake. Alipofika nyumbani, wajukuu wakapokea ile kanga, wakaanza kuikunjua na kuja kusoma kisomo cha kanga. Zilikuwa na visomo, si ndio? Mnakumbuka eh? Siku hizi hamvaagi tena ile vitu. Lakini mwe mnatuvalia usiku, lakini mwe mnatuvalia, tunapenda kabisa. Walipokunjua wajukuu ile kanga, wakamsomea bibi kisomo cha kanga. Unajua kile kinaandika ni kisomo. Ya subhanallah. Naona hata haya kusema asili ya matako hunuka mavi. Unaona hiyo? Asili ya matako hunuka mavi. Subhanallah. Ni kweli ni ongo? Kubalini ni kweli. Ni kweli. Labda uyakoshe na sabuni. Bila hivyo yatanuka tu. Yakienda haja kubwa yakirudi yatanuka tu. Ndio asili yake hii.
Lakini ndugu zangu Waislamu, haya maneno ukiyatazama utaona kama vile yana kitu kama matusi matusi ndani, lakini hayana matusi. Huu ni uhalisia ulivyo, ndivyo hali ilivyo. Lakini ukitaka huyu aliandika kwenye kanga haya maneno alikusudia nini? Kuchafua? Mimi nasema hapana. Ukitaka kuelewa haya maneno, rudi kwenye mithali nyingine ya Kiswahili itakutafsiria haya maneno. Inasema asili ya mkono ukigusa kinyesi haukatwi. Si kweli? Mkono ukigusa kinyesi haukatwi, unaoshwa tu, lakini unaendelea kutembea nao, haukati. Eti mkono wangu leo umeshika mavi, haukati. Hivyo hivyo na kisusu kikichafuka haukati, utatembea nacho hivyo hivyo, utakiosha unatembea nacho. Na wengine wanajivunia kabisa na kinanuka, najivunia kabisa. Na wengine usiona ajabu mpaka na mwendo barabarani unabadilika kwa kujivunia. Lakini mbona hatuvitupi? Tunatembea navyo, tunavivumilia. Sasa kumbe na sisi mfano wetu ni mfano hivi viungo vyetu. Ndugu yako Muislamu ni sehemu yako, ni sehemu ya kiungo chako. Ukimkata ukamtenga, umejipa udhaifu wewe. Ni kama mkono wako umeshika kinyesi unaukata, unajaribia. Iko siku kama leo hauhitaji, kesho utauhitaji. Utapika, sufuria iko jikoni, imechemka, imeiva, inahitaji kuipuliwa iwekwe chini. Mkono mmoja umekwisha ukata kitanga chake, utanyanyua sufuria? Huu mkono ulinukaga ile siku mimi nikaukata, waunyanyua sufuria tena. Kumbe kuokoa sufuria isiungue, mkono wangu nitabaki nao na kisusu changu nitabaki nacho, nipate pa kuikalia hata kama kinanuka. Na ndugu yako Muislamu ni hivyo hivyo, pamoja na makosa yake aliyokufanyia, ni ndugu yako tu, utamtupa wapi? Ukimtenga, ukamsukuma, ukamfukuza, unaleta udhaifu katika Uislamu, unaleta udhaifu katika jamii. Leo tunahitaji franga 10,000 hapa, kila mtu atupatie franga 200 200 200. Tumeshabakiwa watu wawili 500, hatutaeneza ile hesabu ya 10,000 kwa sababu kuna mmoja tulimfukuza leo, hauingii kwenye kikao chetu, baki barabarani huko, atupate 1,000 yake, aingie aje hapa. Narudi kusema ndugu zangu Waislamu, mimi ni ndugu yenu, nisameheni. Na yule ni ndugu yako, msamehe, kakuomba msamaha au hajakuomba msamaha, lakini weka mbele udugu wa Kiislamu. Tofauti yako wewe na huyu achana nayo, tazameni Uislamu, tengenezeni mambo yenu ili Uislamu upate joto, Uislamu upate nguvu. Ndugu zangu Waislamu, mimi niishie hapa niseme ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya tuliyoyasikia. Kama alivyoingia katika masikio yetu, yaingie pia kwenye mioyo yetu, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aje atusamehe sote madhambi yetu, atukutanishe akhera tukiwa ni ndugu tuliopendana, atuweke kwenye kikao kimoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.